Habari za wakati huu ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa jina naitwa Sam Mwina, ni General Manager wa Radio Dream FM. Kulia kwangu anaitwa Resta Fares, yeye ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi. Kushoto kwangu anaitwa Esau Godwin, yeye ni mjumbe wa kamati ya maandalizi. Mbele yenu tupo kuzungumzia mashindano ya vyuo vikuu. Kama ilivyo kawaida yetu Dream FM, kila mwaka tunakuwa na mashindano ya vyuo vikuu tunaita Dream Inter College, na huu ni msimu wetu wa sita ambapo utaenda kujumuisha vyuo 8. Vyuo vitakavyoshiriki ni MUST, KUCOM, TIA, TEKU, MATI, Utumishi, CBE na MCHAS. Na kwa mwaka huu katika season hii ya sita michezo tutakayofanya ni miwili, football na netball. Na viwanja tutakavyotumia, tutatumia viwanja takriban vitano. Tutatumia kiwanja cha MUST, tutatumia kiwanja cha TEKU, tutatumia kiwanja cha TIA, tutatumia kiwanja cha MATI na tutatumia kiwanja cha Sangu. Na mfumo mzima wa ligi utakavyokuwa, tutaanza na mechi za grupu. Tumeweka kwa mfumo wa poti, kuna poti 4 ambapo kutakuwa na mtoano nyumbani na ugenini. Kwa hiyo mshindi wa jumla ataingia nusu fainali. Na mashindano yetu yanaanza rasmi tarehe 15 mwezi wa 11 na yatahitimishwa tarehe 30 Novemba kwa mchezo wa fainali utakaofanyika katika chuo cha TEKU. Lakini kesho tarehe 13 katika viwanja vya TIA kutakuwa na mchezo wa ngao ya jamii. Tuna ngao yetu hapa. Niwakumbushe tu, mwaka jana tuliandaa mashindano yanayoitwa Sodo Bingwa Ligi, ambapo tulihusisha mpira wa makaratasi na mshindi alikuwa ni Kinyenga FC kutoka Ilemi. Na mashindano yetu ya mwisho, yani season 5 ya Intercollege, mshindi wetu alikuwa TEKU. Kwa hiyo mshindi wa Sodo na mshindi wa Intercollege wa mwisho wanakutana kesho kwenye mechi ya ngao ya Hisani itakayofanyika pale TIA kuanzia majira ya saa 10:30. Na mgeni rasmi atakuwa kamanda mkuu wa mkoa wa Mbeya, kamanda wa polisi wa mkoa wa Mbeya atakuwepo pale kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Mbele yenu kuna vikombe. Hiki ni kikombe cha football ambapo mshindi wa football atapata hiki kikombe, na hiki ni kikombe cha netball ambapo mshindi atapata hiki kikombe. Nimalizie na kuwashukuru wadhamini wetu. Kuna watu ambao sisi Dream FM tunavyoandaa haya mashindano tunashirikiana na watu mbalimbali. Kwanza kabisa ni washukuru ndugu zetu wa Infinix. Hii ni kampuni ya simu ambayo inafanya vizuri sana sokoni. Sisi Dream FM ni watu wa quality. Hatufanyi kazi na watu ambao wababaishaji kwenye soko. Ukiona Dream tunafanya kazi na watu ujue nao wanafanya vizuri sokoni. Kwa hiyo tuwashukuru ndugu zetu wa Infinix, wametusponsor katika mashindano haya, tutakuwa nao. Niwashukuru ndugu zetu wa UCSAF, nao wametusponsor, tutakuwa nao. Pia chuo cha TEKU pamoja na kushiriki kwenye mashindano, na haya mashindano hayana kiingilio kwa chuo chochote, ni free. Sisi Dream FM kwa kuungana na masponsa wetu ndiyo tumeyafandi haya mashindano, hayana kiingilio. Na pia tutatoa vifaa, tutatoa mpira kwa vyuo pia, na kila chuo kitapata jezi seti mbili. It means seti moja kwenye netball, seti moja kwenye football. Kwa hiyo ni washukuru TEKU wametusponsor katika mashindano haya. Ni washukuru ndugu zetu wa Mati wametusponsor kuhakikisha kuwa mashindano haya yanaenda vizuri. Pia nisiache kuwashukuru ndugu zetu wa CRDB, Wao ndio wanatupa mipira yote itakayochezeka katika mashindano haya na ambayo tutawapa chuo. Niwashukuru sana. Pia niwashukuru kampuni ya Bot Smart. Nao wametusaidia tukufanya kazi mbalimbali. Pia nimshukuru Ibra Sofa, naye ametupa mziki. Mtaona huko kwenye viwanja tuko na muziki. Ibra Sofa amefanya vizuri. Nimshukuru Felista, naye ametusponsor, Felista Keki. Pia niwashukuru kampuni ya printing ya Savala. Mnapoona hizi bana zote, jezi zetu zote zinaprintiwa na watu wa Savala. Hawa wamefanya kazi kubwa sana. Kipekee ni washukuru watu wa Jordan Drinking Water. Jordan hawa ndio watakuwa wanatusaidia kwenye ishu ya maji. Maji mnayoyaona hapa mbele, wao ndio wanatusponsor katika michezo yote itakayofanyika huko viwanjani. Maji yatakayonyweka ni maji ya Jordan. Nitoe wito kwa wanambeya wote, katika viwanja vyote tutakavyovitumia, maji yanayoruhusiwa kufanya biashara ni maji ya Jordan Drinking Water. Kwa hiyo nitoe wito tuwaunge mkono wadhamini wetu, maana hawa wametufanya haya mashindano tuweze kufanikisha. Sisi Dream FM tunajaribu kufanya engagement kati ya redio na vyuo. Ndio maana tangia haya mashindano yaanze, sasa hivi ni season 6, chuo hakijawahi lipia ili kiingie, ila sisi tunawapa vifaa. Kwa mfano, tunapowapa mipira, jezi, tunasaidia kupromoti huko mavyuoni mpira uweze kuchezwa. Kuna baadhi ya vyuo mpaka leo hii wanatumia jezi zetu za season 4, season 3. Kwa hiyo tunasaidia vyuo kwa kuwapa vifaa, baadhi ya vifaa ili viweze kusaidia katika michakato yao ya michezo mashuleni. Pia faida nyingine wanayopata chuo, sisi tunakwenda kuamsha hari ya mpira. Ndio maana sisi Dream tunataka mpira utembee kote. Ndio maana hata vyuo nilivyotaja viko vingi msimu huu. Kila chuo tunapokwenda kuna kamati tumeteua na watakuja hapa kuzungumza baadhi tu ya viongozi wake. Tunatembelea viwanja visivyokidhi tunakiambia chuo husika kiweze kurekebisha. Kwa hiyo uwepo wa haya mashindano una harmonize maendeleo fulani kwa upande wa infrastructure hususan ya viwanja katika vyuo husika. Swala pili umeuliza issue ya Dream kufaidika Dream FM. Dream FM kwanza ni redio ya watu. Kazi kubwa tunayofanya kuhakikisha Dream FM kama redio tuwapelekee wahusika watu. Kwa hiyo tunajaribu kufanya engagement kati ya redio na wanajamii, na tuna project nyingi za kuhusisha wanajamii. Intercollege ni project ambayo ina link Dream FM na jamii ya vyuo. Tuna kitu kinaitwa Sodo. Sodo tuna link Dream FM na jamii husika ya watu wa mtaani. Ndio maana Sodo tumeishusha chini kabisa, wanacheza mpira wa makaratasi chini kabisa. Kwa hiyo Dream FM tuna project nyingi nyingi ambazo tunafanya engagement ili kuwepo na alignment kati ya redio na wasikilizaji wetu. Tunaamini watu wa vyuo nao ni pati kati ya wasikilizaji wetu. Kwa hiyo tunaandaa haya mashindano ili kila chuo kifeel kwamba Dream ndio redio yangu. Na hii kitu tumekuwa tukipata faida kubwa, hata chuo kikiwa na activity yao yoyote, thinking yao ya kwanza wanaifikiria Dream FM. Kwa nini tumetengeneza alignment nzuri kati ya redio na vyuo?
Nipende tu kuwajuza wanambeya pamoja na wanavyuo wote ambao ndio wanafunzi wanaokwenda kuyafanya mashindano haya. Niwakaribishe kwa wingi kwa sababu lengo la kuandaa mashindano haya ni kwa ajili ya kuibua vipaji kutoka kwa vijana. Sasa kijana akikaa na kipaji nyumbani, na sisi kama wadau wa soka tunatamani kwamba vijana wafike mbali kupitia kabumbu la mpira. Sasa tumeona ni vyema kuanzisha haya mashindano ili na wao waweze kufikia zile ndoto zao. Mwingine anaweza akawa yuko darasani lakini ana kipaji kingine ambacho anatamani kukifanya, lakini hata kifanyaje? Ni namna sisi wadau ambavyo tunajitokeza kwao na kuibua hivi vipaji na kuibua hii michezo ili wao waicheze na kufika mbali zaidi. Kwa hiyo kubwa zaidi ni wasisitize tu vijana Wasikae wakabweteka, wajitokeze, watumie fursa hii ambayo Dream FM imeiandaa, waitumie ipasavyo bila kuzubaa, kwa sababu wanasema fursa yote inapotokea mbele yako usiiachilie ikapita, ichangamkie ili uweze kufika mbali zaidi.
Mimi naitwa Esau Godin, ni operation manager hapa Dream FM, lakini ni mjumbe wa kamati ya mashindano. Labda nianze kwa kujibu swali. Kimsingi mashindano haya yanatambuliwa na chama cha soka. Kwa hiyo tumewaalika pia viongozi wa chama cha soka hapa mkoa wa Mbeya, lakini pia kwa sababu tutakuwa tuna mashindano ya netball, tumewaalika ndugu zetu wa Chaneta mkoa wa Mbeya, wanafahamu na viongozi wake watakuwepo kwenye haya mashindano. Lakini mbali na hapo tumealika watu mbalimbali, watu maarufu, tumewaalika viongozi kama mlivyosikia pale awali kwamba kesho kwenye ufunguzi wa mashindano haya tutakuwa na kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya ambaye ndiye atakuwa mgeni rasmi hiyo kesho. Lakini swala la ulinzi liko under control kwa sababu tumewashirikisha wenzetu wa jeshi la polisi kupitia ofisi ya kamanda na wameahidi kwamba watatupatia ulinzi na kwenye viwanja vyote kutakuwa kuko salama. Labda niseme mbali na yale ambayo meneja amezungumza, kimsingi sisi Dream FM dira yetu ni kuhakikisha kwamba tunawafikia watu wengi, watu wa aina mbalimbali kwenye michezo, lakini pia kwenye burudani. Kwa hiyo mbali na yale yote ambayo wenzangu wamezungumza, lakini mfano huku mtaani kuna ligi nyingi sana ambazo zimekuwa zikianzishwa, sio? Na upande wa shule za msingi kuna michezo na shule za sekondari UMISETA na UMITASHUMTA. Sasa huku kwenye vyuo kumekuwa muda mwingi kumebaki idle. Kwa hiyo na ndio maana sisi tukaamua tuanzishe mashindano kwa ajili kwanza ya kutambua vipaji ambavyo viko mavyuoni, lakini pia kuvikuza na kuviendeleza. Naweza nikakupa mfano, tuna wachezaji wengi wakubwa ambao wanacheza ligi kuu lakini wanasoma kwenye hivi vyuo, nao watapata nafasi ya kushiriki mashindano haya. Ila tuna watu ambao walikuwa wanasoma vyuo, walishiriki kwenye mashindano kuanzia msimu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, na hivi sasa tunawaona kwenye ligi kuu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha watu wote, mashabiki si tu wana vyuo pamoja na wadau mbalimbali kujitokeza kwa wingi, kwanza kesho kwenye ngao, lakini pia kwenye michezo yetu katika viwanja vyote. Zaidi wasikose kusikiliza Dream FM kwa sababu update zote zinapatikana huko, lakini pia wanaweza kututembelea kupitia kurasa zetu mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter Dream FM.
Habari za saizi. Kwanza tunashukuru kwa Dream Radio kuweza kutupa nafasi ya kuwa kama wadhamini. Naiwakilisha Infinix. Infinix kama Infinix kwa kutambua umuhimu wa michezo, na tunavyojua michezo ni afya, lakini michezo pia inatuleta pamoja, lakini sasa hivi michezo ni kama sehemu ya ajira. Tumeamua tuwe sehemu ya kuweza kudhamini hii michezo. Lengo na madhumuni makubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba vijana walioko mitaani na wale walioko vyuoni wanaweza kutimiza ndoto zao. So tukiwa kama wadhamini, tumeweza kuungana na wadhamini wengine kama ambavyo ametuelekeza au wameorodheshwa hapa nyuma yangu kuweza kufanikisha hili jambo ili kila kitu kiende sawa. Hii tunasema ni kama kurudisha fadhila katika jamii, kwa sababu ukizingatia huko vyuoni wengi ya wanafunzi wanatumia simu zetu za Infinix, na kwa msingi huo tumeona tuweze kuwa ni sehemu ya kuweza kuungana nao kwa pamoja, na katika hiyo michezo au maeneo yote ambapo watazunguka tutakuwepo na sisi. Kama watahitaji kuelewa chochote kuhusu Infinix, kuhusu huduma zetu au kuhusu bidhaa zetu, basi tutakutana kule. Lakini kitu ambacho nataka nihimize zaidi pia, kama kuna wadau wengine nje ambao hawajaweza kushiriki, waendelee kujitokeza ili tuweze kusaidia vijana kuweza kutimiza ndoto zao. Nadhani ni hivyo, na tunashukuru sana sana, tutaendelea kwa pamoja.
Kwa majina naitwa Azizi Ashiri kutokea TIA, katibu katika mashindano ya Dream katika msimu wa 2022. Kwa upande wa mwaka huu Naona hamasa imekuwa kubwa, imeongezeka sana kwa upande wa vyuo, hususa baadhi ya watu ambao yani kidogo nilokutana nao tumewasiliana kuangalia yani michakato kwa sasa hivi. Kiukweli hamasa ni kubwa sana, na naamini katika mashindano haya tutarajie makubwa sana, tutarajie makubwa katika haya mashindano, kwa sababu hususa naomba niongelee katika upande napotokea mimi kule, upande kama vyuo vya KUCOM, TIA. Hakika sasa hivi naona hamasa imeongezeka sana. Kwa tutarajie makubwa.
Kwa majina yangu naitwa Selina Nyoni, ni makamu mwenyekiti katika mashindano haya kwa upande wa vyuoni. Kwa upande wetu tunatoa asante sana katika mashindano haya kwa sababu Dream FM ni mojawapo ambayo inasaidia kuibua vipaji vya wanafunzi vyuoni, kwa sababu kila mmoja anapokuja chuoni ndio anakuja kusoma, lakini pia anakuja na ndoto yake kwamba maybe siku moja nikija kushiriki mashindano ya Dream FM, siku moja nitakuja kutoka na nini na kutimiza ndoto zangu.